لبيك ثار الله، نحن مبرة. لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimu as-salat faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Amanna billah. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwanza kabisa napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vile alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu, muombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli baiti zake alayhimussalam. Bado tuko katika masiku ya huzuni, masiku ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kupitia kizazi kitukufu cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kipindi cha kutambua utukufu na nguvu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na ni masiku ya kutambua utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi pamoja na watu wa nyumbani kwake alayhimussalam. Maneno ya Mwenyezi Mungu niliyoyasoma yanatupa picha ya wazi juu ya haya niliyoyasema ya kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutambua utukufu wa Bwana Mtume na kazi yake kubwa aliyokuja kuifanya kwa wanadamu na kwa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu. Anatuelezea Mwenyezi Mungu kisa cha Nabiullahi Ibrahim pamoja na familia yake.
Pale Nabiullahi Ibrahim alipoichukua familia yake na kwenda kuiacha katika bonde, kwenda kuiacha katika jangwa la Makka, baada ya safari ndefu ya kutoka maeneo ya Sham, masafa ni marefu, akafika katika jangwa ambalo halioteshi chochote, halina mmea, halina majani, halina miti, halina maji, eneo ambalo halipitiwi na watu. Watu hawapiti katika eneo lile kwa sababu hakuna chochote utakachokipata katika eneo lile. Njia ziko mbali, wachungaji wanapatikana mbali, kwa sababu eneo hilo, bonde lile, halina maji, halina majani, halina miti, halina kitu chochote. Ndio hapa Mungu anasema, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, nimeiweka familia yangu hapa katika jangwa hili ambalo halina kitu chochote kile, nimeiacha familia. Familia ilipoachwa ilibaki na huzuni kubwa, baada ya kuwa mume wake na ambaye ndio Nabiullah Ibrahim anamwambia mkewe na kuacha katika sehemu hii, sehemu ambayo haina chochote. Anaangalia pande zote za dunia, pande zote za ardhi, haoni msaada wa aina yoyote. Kisha mwanamme anamwambia mkewe na kuacha katika sehemu hii. Kwa hiyo ilikuwa ni huzuni, ilikuwa ni kilio, yalikuwa ni masikitiko makubwa kwa mwanamke yule, kama ambavyo baadhi wanatuambia wakati huo bado hajamzaa Nabiullahi Ismaili alayhi salam. Kwa hiyo ni kama vile mama yuko katika ujauzito alafu anaachwa peke yake katika sehemu ambayo haina msaada, si wa mti wala mmea wala mnyama wala binadamu, alafu namwacha sehemu hiyo, na ni sehemu ambayo inatisha, yenye upepo usiku na mchana, mazingira yake ni ya kutisha, alafu namwacha pale. Na isitoshe ni mgeni katika sehemu hiyo, sio katika mji wake, ni masafa marefu kutoka Sham mpaka Maka, ni masafa ya kilomita zaidi ya 1000, ni masafa marefu mno. Kwa hiyo ni ugeni uliokuwa mkubwa mno katika sehemu hiyo. Anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana inni askantu min dhurriyatin biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Lakini ambacho kinampa moyo, inda baitikal muharram, ni katika nyumba yako tukufu. Eneo hili japokuwa halikaliwi na watu, halina maji, halina chochote kile, lakini ndiyo nyumba yako tukufu, ewe Mola wangu mlezi. Lengo lake ni nini? Liyuqimu rabbana liyuqimu salat, lengo lake ni wasimamishe sala, ibada ya kukutumikia wewe Mwenyezi Mungu liweze kutimia. Kwa hiyo mitume wa Mwenyezi Mungu na Nabiullahi Ibrahim pamoja na mkewe na mtoto wake atakayezaliwa, lengo lao ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo lao ni kutizama namna gani tutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana liyuqimu salat, lengo ni kusimamisha sala. Hatujatizama mchanga huu, hatujatizama jangwa hili, Hatujatizama eneo hili halina maji, hatujatizama eneo hili halina mimea. Sisi tunachoangalia tutaweza kupata utulivu wa kukucha au utulivu wa kumcha Mwenyezi Mungu, kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo malengo mapana, malengo makubwa ya mwanadamu katika maisha yake ya hapa duniani. Anachokitizama yeye ni wapi moyo wangu tatulia na ni wapi nitamtaja Mwenyezi Mungu, nitamtaja mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa utulivu pasi na taabu ya aina yoyote ile. Hayo ndiyo maneno anayazungumza. Anaendelea kusema faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim, na nakuomba Mwenyezi Mungu kwa kitendo hiki cha kusimamisha sala, cha kukuabudu wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba kwa ibada hii, faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim, jalia nyoyo za watu ziweze kutupenda, zivutike, ziwapende mitume wa Mwenyezi Mungu, dhuria tukufu ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale waliokuwa wema. Kwa maana unaposwali, unapomtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajenga mapenzi, unajenga uzuri katika moyo wako, unajenga mahusiano yaliyokuwa mazuri. Tahawi ilaihim, ziweze kuvutika kwetu sisi kwa kazi hii. Ndiyo lengo. Ikiwa mnaswali, ikiwa mnamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima nyoyo zenu ziwe safi, lazima muwe na mioyo iliyokuwa mizuri, muweze kuwa ni kivutio, muweze kuwa ni pambo. Ndiyo sifa ya uchamungu na ndiyo sifa ya Uislamu na ndiyo maelezo na maelekezo ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo matunda ya kusimamisha sala. Inna salata tanha, inazuia machafu, machafu katika matendo yako, machafu katika moyo wako, machafu katika viungo vyako vyote, inazuia. Kwa maana unakuwa ni msafi, unakuwa ni mzuri. Hayo ndiyo matunda ya kusimamisha sala. Warzuquhum minathamarati, na ujalie wapate riziki, matunda, vyakula tofauti tofauti viweze kuwafikia watu hawa ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo la jangwa la aina hii ambalo halina kitu chochote kile. Kwa hiyo watapata riziki. Kwa maana ukiwa na Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na wewe, na ukimcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku pasna ya wewe kutarajia au kutegemea, ili mradi moyo wako ni safi kwa Mwenyezi Mungu, hauna makando kando katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, katika kumtii Mwenyezi Mungu, katika ile tauhidi yako ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na hauna uchafu katika kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi pamoja na kizazi chake Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho Mwenyezi Mungu anamalizia kwa kusema la'allahum yashkurun. Kwa kuyapata haya mtajenga tabia ya kuwa na shukurani. Utakuwa ni mwenye kushukuru, utamshukuru Mwenyezi Mungu, utawashukuru wenzako, utashukuru wanadamu. Ndiyo faida hiyo. Ikiwa yote haya hauna shukurani, mtu anakufanyia mema hauna shukurani, kama tunavyoambiwa usipowashukuru wanadamu huwezi ukamshukuru hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mungu aliyokupa afya akakupa yote uliyokuwa nayo, lakini ukawa na tabia ya roho mbaya ya kutokutoa shukurani kwa mwanadamu mwenzako kwa mazuri anayekufanyia, hata Mungu vile vile huwezi kumshukuru. Ina maana utaswali lakini moyo wako hauko katika sala. Utarukuu lakini moyo wako hauko katika rukuu. Utasujudu moyo wako hautokuwa katika sijida. Na dalili ya hayo utajipima wewe mwenyewe pindi unapoona kuwa moyo wako hauna chembe chembe ya mapenzi kwa wanadamu wenzako, hauna chembe chembe ya kushukuru kwa mazuri ambayo unafanyiana na binadamu wenzako, ambayo ndio aya inazungumza faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim. Ule mvuto ule hautokuwa nayo kwa sababu roho yako imeshapinda, imekaa ni korosho. Sala zako hazitokufanya chochote, hazitokubadilisha kama wewe hautobadilisha yaliyoko katika moyo wako, katika nafsi yako. Na Mungu ameshazungumza hivyo kuwa Mungu hatokubadilisha wewe mpaka kwanza ubadilike wewe mwenyewe, ujibadilishe mwenyewe, uwe na tabia hii ya kushukuru, tabia ya kufurahi, tabia ya uzuri, tabia ya roho nzuri, na ndio Mwenyezi Mungu atakavyokubadilisha unakuwa ni mzuri kweli.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Hili ni jangwa la Maka la Nabiullahi Ibrahim na mke wake Sara na mtoto wao Ismail na kina Hajar. Ni bonde la familia ya Nabiullahi Ibrahim ambalo halikuwa na lolote, halikuwa na kitu chochote, kikawa ni kivutio, watu wanaenda Maka mamilioni katika mwaka, katika ibada ya hija na katika ibada ya umra. Na Mungu akawaruzuku wakapata maji ya Zamzam, wakapata tende, mitende na tende zinazotoka Maka ni bora, ni nzuri, wakapata mafuta yanalisha ulimwengu mzima. Mafuta hayo ni katika jangwa ambalo halikuwa na chochote kile, kwa sababu lengo lao ilikuwa ni Rabbana liyuqimu salat, wasimamishe sala. Sala ikasimama pasina ya kuangalia mazingira magumu waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu akawafungulia milango, wakapata maji ya Zamzam, eneo ambalo lilikimbiwa na kila kitu, mnyama ni vumbi tu, ni upepo tu, lakini likawa ni pambo, likawa ni kivutio mpaka leo hii dunia nzima inanufaika na Makka, Makkatul Mukarrama, kwa baraka hii ya Nabiullah Ibrahim na mitume wengine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuja kumalizwa yote haya na mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jangwa lile lilipewa baraka hizo kwa furaha ya kupatikana kwa mtoto Ismail, yakapatikana yaliyopatikana mazuri ambayo sote tunayaona katika mji mtukufu wa Maka. Njoo katika upande wa pili, jangwa kama hili hili ambalo liko katika ardhi ya Karbala, ambalo vile vile ni jangwa na ni msafara mrefu. Wale walitoka Shamu wakaenda Maka, hawa walitoka Madina wakapitia Maka wakaenda Karbala. Ni kama vile wanapishana. Na Karbala sio kwa kupatikana kwa mtoto, bali kwa kutoweka kwa watoto, kwa kutoweka kwa dhuria, kizazi cha Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hiyo ardhi ya Karbala ni jangwa ambalo pia halikuwa ni kimbilio la wanadamu, halikuwa ni sehemu Salama au sehemu nzuri ya watu kukimbilia kwenda kuishi, ijapokuwa ni ardhi ambayo mitume wote wa Mwenyezi Mungu na mawalii wote, mawasii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa mitume wa Mwenyezi Mungu wamepita katika ardhi ile ya Karbala, na wengine wameweka kambi ya masiku kadhaa, lengo walikuwa kimcha Mwenyezi Mungu katika sehemu ile. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika safari yake ya Isra wal Mi'raj ni mzunguko, lakini alipitishwa katika ardhi ya Karbala na kuonyeshwa ardhi ya Karbala utukufu wake na yatakayotokea kwa kizazi chake Bwana Mtume, kwa mjukuu wake Al-Imam Al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Jangwa hili ambalo halikuwa zuri kwa watu kuishi, ni watu wanapita wanaona uzuri katika ibada, lakini kuhusu maisha hakuna maisha mazuri katika eneo lile. Lakini kwa ibada naam, kama vile Maka haikuwa sehemu nzuri ya kuishi, lakini ilikuwa ni sehemu tamu na ni nzuri kwa ajili ya kufanya ibada. Karbala ikawa leo hii ni kivutio kwa waumini na hata wasiokuwa waumini, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Ndio maana unaona Karbala watu namna wanavyomiminika kuanzia 1 Muharram, mwezi mzima wa Muharram na mwezi mzima wa Safar, Karbala huwezi ukaweka unyayo wako, mamilioni kwa mamilioni watu wako katika ardhi ya Karbala kwa Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Utaishi miezi miwili, utaishi mwezi mmoja, utaishi wiki au masiku katika miezi hii, hautouliza wapi tapata chakula, wala hautotumia shilingi yako moja kwa ajili ya kununua chakula, na wala usiulize au hutouliza hata sehemu ya kulala. Mahema watu wanakaribishwa, kila mmoja anakukaribisha uingie katika nyumba yake ulale, uingie katika hema lake ulale katika hema. Mavyakula viko barabara nzima, na matunda na vinywaji vya aina yote. Hutotumia hata shilingi yako moja. Hela utakayetumia ni ile ya usafiri kutoka katika mji wako mpaka katika ardhi ya Karbala kwa Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Faj'al afidatan minan nasi tahawi ilayhim, jalia nyoyo za watu zikukimbilie, zivutike kwako, zione mahaba na mapenzi waje kwako. Ndivyo tunavyomkimbilia Al-Imam Al-Hussein pamoja na mashuhada wa Karbala alayhim afdalus salatu wassalam. Ndio akawa Al-Imam Al-Hussein kama alivyosema Bwana Mtume, inna lil-Hussein mahabbatun maknunatun fi qulubil mu'minin, hakika kwa ajili ya Al-Imam Al-Hussein kuna mapenzi, kuna mahaba makubwa katika nyoyo za waumini. Mapenzi yale hayatofifia hata mara moja. Kila siku atakuwa Imamu Al-Hussein ni mzima katika nyoyo zao, atakuwa kila siku anafufuka katika nyoyo zao, anazaliwa upya Al-Imam Al-Hussein. Ndio maana unaona mamilioni mwaka huu unaambiwa zaidi ya milioni 40 katika 40 ya Al-Imam Al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hajafa Imam Al-Hussein, atakufa vipi? Watu wanakwenda na kila mmoja anasema Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Unamsalimia na yeye anarudisha jawabu. Unamwambia salamu alayka ya Aba Abdillah, na yeye anarejesha salamu yako. Hajafa. Kadhaba almaut falhusain mukhalladun, kifo kimesema uongo kwa Husaini. Husaini ni mukhalladu, Husaini ni mwenye kubaki milele katika nyoyo za watu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kullama akhlaqa zamanu tajaddada, kila inapokuja zama, kila zinapokuja zama, Imamu Husaini anazaliwa upya. Yeye ni mtoto, ni kijana, kila siku ni mpya. Ndio maana mpaka siku ya Kiyama yeye na ndugu yake shababu ahli aljanna. Ndio kadhaba almaut falhusain mukhalladu, kifo hakijamuua alimamu Alhusain, yuko katika nyoyo, tahawi ilaihim. Ndio maana unaona mapenzi ya kumpenda alimamu Alhusain salawatullahi wasalamu alaihi namna yalivyokuwa makubwa. Ni ukarimu wa hali ya juu unapoenda leo hii Karbala katika 40 ya alimamu Alhusain kashauliwa. Sasa hivi angalieni hata katika vyombo vya habari muone watu wanavyomiminika barabarani masaa 24. Hakuna muda ambao unasema labda nitoke saa hivi kutakuwa hakuna msongamano, hakuna. Masaa 24 usiku na mchana. Ukisema ngoja mimi nisubiri subiri nije niondoke saa 8 ya usiku, ndio nawakuta mamilioni watu wakiwa barabarani. Mmeona mpaka mzee mzima, mzee ambaye ameshikiliwa anatembea, na kila mwaka anakwenda, anasema anatoka Najaf mpaka Karbala ni masafa marefu mno, zaidi ya hapa na Moshi au njia panda kwa watu wanayejua njia hiyo, ni masafa marefu. Mzee wa miaka 90, mzee wa miaka 100 anatembea kwa miguu yake, anampenda na anatembea huku anatamka salamu alaika ya Aba Abdullah. Ni mapenzi ya aina gani haya? Ndio Imamu al-Hussein, inna lilhusaini mahabba, mapenzi yake ni makubwa, hayatozimika hata kidogo. Wazee hawa wanatembea kama alivyokuwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari alivyofanya ziara yake katika 40 ya Imam al-Hussein. Ni mzee wa zaidi ya miaka 90 na tayari alishakuwa ni kipofu, haoni vizuri. Wengine wanasema hata haoni kabisa, amekuwa ni kipofu kabisa kwa uzee aliokuwa nao, lakini anatoka masafa marefu kwenda kufanya ziara katika ardhi ya Karbala. Huyo ndio Aba Abdullah al-Hussein ambayo tunamlilia katika Muharram na inakwenda mpaka katika 40 yake. Na ndiyo sifa ya Mashia na ndiyo sifa ya wapenzi wa Al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio linakuwa kaburi lake, ile ziara tu kumtembelea limejaa malaika watukufu wa Mwenyezi Mungu, kama hadithi inayosema, hadithi ya Imam Jaafar As-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anavyoelezea kuhusiana na kuzuru kaburi la Aba Abdillahi al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wakala Allah biqabri al-Hussein 4000 malaka, Mungu ameweka malaika 4000 wako katika kaburi la Imam al-Hussein, wamewekwa pale. Malaika wale kwa sifa anazozielezea Imam Jaafar as-Sadiq, shu'uthan ubbaran Yabkunahu ila yaumil qiyama. Subhanallah, hao malaika wamewekwa pale, wamechafuka kwa vumbi, wamechafuka kwa vumbi la Karbala. Yani wako kwenye msiba wanalia mpaka siku ya Kiyama, toka ameuliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mimi na wewe kimlilia al-Imam al-Hussein saa moja dakika 5 dakika 10 umechoka. Ukipiga kifua chako dakika 5 dakika 10 umechoka, hauna hamu tena. Na huende kirefushwa kidogo kupiga vifua, unaacha, unakimbia na unaenda kutukana nje kuwa wananichelewesha, na unalaumu badala uombe udhur kuwa nimekimbia, naomba unisamehe ya Allah, naomba al-Imam al-Hussein unipokee pamoja na mimi kukimbia azaa ya kupiga kifua kwa ajili yako. Unaenda unaanza kusema na kutukana kuwa wananicheleweshea mambo yangu. Malaika Mungu amewaweka pale 4000 wamechafuka kwa vumbi, shu'uthan ubara yabukunahu ila yaumil qiyama, na huku wanamlilia al-Imam al-Hussein mpaka siku ya Kiyama. Maneno ya Imam Jaafar as-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Anaendelea kusema faman zarahu arifan bihaqihi, mwenye kumzuru Imam al-Hussein, ukaenda katika kaburi lake ukamzuru ukamsalimia, na huku unatambua utukufu wake, unatambua ukubwa wake, unatambua uimamu wake, unatambua haki yake imamu. Shayauhu hatta yablughuhu, malaika wale watakusindikiza wewe mpaka wakuweke katika sehemu ambayo riwaya inasema maamana, wakufikishe katika sehemu yenye amani, yenye utulivu katika maisha yako. Na riwaya kukufikisha katika sehemu ina maana wanakuombea wewe upate maisha yaliyokuwa mazuri, kama aya niliyoisoma mwanzo, faj'al afidatan minan nasi tahawi ilaihim warzuqhum minathamarati. Unakuwa ni kivutio, unakuwa ni pambo, na riski yako haitokuwa na tabu kwa kumfanya ziara kwa Aba Abdillahi al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi. Kisha anaendelea, wa in maradha aduhu, na ikiwa utaumwa watakutembelea. Unatembelewa na malaika katika maradhi yako. Umelala kitandani, umelala hospitalini, Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi hayo. Yakiwa yatatokea, na ulimi wako wewe, miguu yako wewe inatembea kwa ajili ya al-Imam al-Hussein, unafanya ziara kwao, watakutembelea malaika hao. Na wanapokutembelea ni dua tu wanakuombea, ufutiwe madhambi yako, maamana, uwe katika amani. Hakuna amani kubwa kama amani ya kufutiwa madhambi yako. Unaweza ukakosa hela ya chakula, unaweza ukakosa kununua nguo mpya, unaweza ukakosa kazi, unaweza ukakosa kadha wa kadha, lakini ukifutiwa madhambi unakuwa ni hafifu, unakuwa ni mwepesi zaidi. Ndio ibada ya kwanza tunayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufutiwe madhambi yako, kisha mengine yote yatafuatia. Malaika hao unaumwa watakutembelea kwa kutembea miguu yako kwenda kwa Aba Abdullah, kwa ulimi wako kutoa salamu alaika ya Aba Abdullah.
Na tena wanasema matembezi hayo ya kukutembelea udwatan au uduwatan wa ashiya, usiku na mchana, asubuhi na mchana. Kwa lugha nyepesi, kila wakati wanakutembelea, sio wanakuja siku moja, hapana. Asubuhi wanakuja, mchana wanakuja, kama ilivyo ratiba ya hospitalini ya kutembelea wagonjwa. Mwenyezi Mungu awape afya njema wagonjwa wetu wote kwa baraka ya Al-Imam Al-Hussein na maridhu wa Karbala Imamu Zainul Abidina alayhi salam. Anaendelea kusema wa idha mata shahidu janazataha. Maneno mazuri ya Imam Jaafar as-Sadiq. Na ukifa wewe ambao macho yako hayakukauka kumlilia al-Imam al-Hussein, masikio yako hayakuziba hata siku moja kusikiliza ya al-Imam al-Hussein musiba wake, mdomo wako haukuchoka hata siku moja kutoa salamu kwa al-Imam al-Hussein, miguu yako haikuchoka kutembea kwa ajili ya al-Imam al-Hussein na matekwa wa Karbala. Ikiwa utakufa, wanasindikiza jeneza lako. Hakuna raha kubwa kwa maiti kama jeneza lake kusindikizwa, tena lisindikizwe na watu wema, lisindikizwe na watu ambao ndimi zao zinamtaja Mwenyezi Mungu, zinasema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Aliyun waliyullah. Hakuna furaha ya maiti kama hiyo. Akifa mtu humlishi pilao wala biriani ya Ijumaa leo. Hakuna yote haya. Huna nguo ya kumvalisha, hauna nyumba ya kumpa, hauna gari ya kifahari utakayempa, hahitaji tena hivyo, na vingine huenda ameviacha yeye zaidi ya hayo. Hana tena kitu chochote, ni ile sanda tu uliyomvalisha, na huenda hata sanda yenyewe isingekuwa kama ambayo tunazungumza siku zote, huenda hata angerudi vile vile basi bila hata ya kuvalishwa sanda. Isingekuwa ni haramu kuona uchi wa mwanadamu. Ndio Mungu anasema mtarudi kama mlivyozaliwa. Maiti huyu hahitaji chochote kwako wewe. Sasa anachohitaji ni ulimi wako kusema la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Aliyun waliyullah salawatullahi wasalamuhu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hiyo ndio raha ya maiti, ndio chakula chake, ndio manukato yake, ndio vazi lake la kumstiri, la kumkinga na adhabu ya kaburi na jahannam. Unamvisha vazi hilo la chuma. Anapenda sana maiti hiyo. Ndio maana tunazungumza siku zote, wanamsindikiza maiti wakiwa 40 ni waumini na wanataja mazuri yake, wanamtaja Mwenyezi Mungu na Mtume na Ahli Bait Rasulillah. Mungu anamsamehe madhambi yake. Ndio maana tunapoenda makaburini, toka tunatoka baada ya kumswalia tunataja dhikiri, ni maneno. Sio unaenda kaburini unatulia, unamnyima chakula ndugu yako marehemu, unamnyima vazi lake, unamnyima vazi lake, mvalishe, mlishe, mnyweshe. Yuko na shida yule, ana njaa, mpe chakula. Chakula chake ndio huu tajo huu. Ana kiu, kiu chake ndio hiki, mpe chakula, mpe maji haya, mpe kinywaji hiki cha kumtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake na ahlu baiti zake. Sasa si waumini tu wanayekusindikiza, bali unasindikizwa na malaika. Maneno ya Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, wa idha mata shahidu janazata wastaghfaru lahu ila yaumil qiyama.
Ziara hiyo ya kumzuru al-Imam al-Hussein, malaika hawa watakuombea msamaha mpaka siku ya Kiyama. Ni fursa ambayo haiko kwa mtu mwingine yoyote isipokuwa kwa huyu anayemzuru al-Imam al-Hussein. Maneno haya mazito mno ya Imam Jaafar as-Sadiq, wastaghfaru lahu ila yaumil qiyama, wanakuombea msamaha usiokatika, wanakuombea kila siku, kila saa, haukatiki. Ndugu zako, jamaa zako uliowaacha duniani huenda wakawa na siku maalum ya kukuombea, ya kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu, siku maalum, tarehe maalum. Lakini nyakati zingine zote wanaweza wakawa hawakukumbuki kabisa, hawakuombei msamaha. Na ndivyo ilivyo. Mtasubiri kama mmeweka tarehe, kama mna siku maalum ya kifamilia ya kuwaombea maiti zenu, ndio kidogo muwakumbuke siku hiyo. Lakini kishapita hapo, nani ambaye anashughulika kuwaombea marehemu zake? Kama ni muumini, labda ukaomba tu katika sala, rabbi ghfirli waliwalidayya, wakati wa sala, kama unaswali na kama utaisoma dua hiyo. Lakini wengi pia tunaiacha. Ina maana ndugu yako utamuacha mpaka tarehe maalum. Malaika hawa hawatokuacha wewe, wanakuombea mpaka siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni miaka mingapi mbeleni hatujui, ni kesho, kesho kutwa, ni mamilioni hatujui. Waliokufa zama za Nabiullahi Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, mpaka leo ni miaka mingapi? Maelfu kwa mamilioni. Na bado sisi tutakufa, dunia itaendelea, hatujui ni lini. Mpaka watoto wako watamalizika, wajukuu zako watamalizika, na wanayekujua watakwisha. Utakuwa hukumbuki tena katika historia. Lakini malaika hawatokusahau. Kama ambavyo wewe sasa hivi huwezi ukamkumbuka babu wako watano, ukajitahidi sana ni yule aliyomzaa baba yako na yule aliyomzaa babu yako, aliyomzaa baba watatu wanne. Ikiwa utajitahidi sana utawakumbuka hao, lakini nyuma ya hapo nani anayewakumbuka? Wamesahaulika. Ina maana hatuwaombei tena msamaha wale. Ndivyo na wewe utakavyokuwa. Leo naye watoto unakumbukwa, watoto watakwisha, watakufa wao pia. Wajukuu wako watakwisha, watukuu zako watakwisha. Baadaye unakuwa wewe ni wababu wa sita, watano, haukumbuki tena, hauombewi msamaha tena. Lakini wanabaki malaika hawa wanakuombea msamaha mpaka siku ya Kiyama. Fursa hii mshia, kwa nini unataka kuipoteza? Bahati hii kwa nini unataka kuipoteza? Bahati ambayo hutumii gharama kuinunua, bidhaa adimu kubwa, hutumii pesa kuinunua, wala hutumii muda mkubwa kuinunua. Ni masaa machache kumsalimia Aba Abdullah katika siku ya 40 yake. Kwa nini uipoteze fursa hii? Mwenye akili hawezi akaipoteza fursa hiyo. Hivi ndivyo anavyotueleza. Ni kwa sababu gani 40 na kusanya msiba wa kuuliwa kwa Imam al-Hussein na waliouliwa pamoja naye, na inakusanya mateso makubwa waliyopata waliobaki hai, watoto na wakina mama, na Imamu Zainul Abidina na Imamu Muhammad al-Baqir alayhim afdalus salatu wassalam. Ndio maana wakasema au akasema mshairi, afatimu law nadharti ila sabaya banatuka fi biladin mushattatina.
Falau damat hayatuka lam tazali ila yaumil qiyamati tandubina. Salawatullahi ala Fatima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Afatimu law nadharti ila sabaya banatuk fil biladi mushattatina, ewe Fatima, lau ungewaona mateka katika mabinti zako, katika watoto wako wa kike hasa, wakiwa katika miji wametawanywa, wanasambazwa, wanasagwa kama mifugo inavyopelekwa sokoni mnadani kuuzwa. Ndivyo walivyokuwa wanapelekwa watoto wale. Ndio maana mnaambiwa walipofika Sham waliwekwa sokoni, soko la kuuza watumwa, soko la kuuza vijakazi, wafanyakazi wa ndani, mabinti wa Ali Imam al-Hussein, mabinti wa Ali, mabinti wa Al-Hasan, mabinti wanatokana na nyumba ya utume waliwekwa pale kuuzwa. Kina Fatima Sughra, sote tunasoma katika historia hii, wamewekwa sokoni. Kisha wanakuja wanaume Waislamu wanachagua nani amnunue awe naye nyumbani kwake. Ndio maneno haya ambayo anazungumza, Afatimu law nadharti ila sabaya banatuki fil biladi mushattatin falau damati hayatuki lam tazali ila yaumil qiyamati tandubina. Fatima, ungewaona hawa namna walivyo, wanavyopelekwa kama mifugo, alafu kawa hai katika dunia hii, ungelia mpaka siku ya Kiyama. Na maana hakuna wakati ewe Fatima machozi yako yangekatika, ungekuwa saa zote unalia, unajuta, unawasikitikia tandubina maisha yako yote mpaka siku ya Kiyama. Yani Fatima aishi milele katika dunia hii, maisha yake yote angekuwa ni kuwalilia. Huyo ni Fatima maasuma, binti wa Bwana Mtume. Si kwa sababu ni watoto wake, ni kwa sababu ya uchungu wa mateso wanayapata familia hii. Angelia mpaka siku ya Kiyama. Ndio maana nikasema mimi na wewe tunapolia saa moja dakika 5 dakika 20 ukacheleweshwa, unazira na unaona hata majlisi hazina maana. Fatima analia mpaka siku ya Kiyama. Imamu al-Hujja al-Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif anaelezea nitakulilia au nakulilia wewe usiku na mchana, na nakulilia maji hayatoki tena meupe katika machozi yangu, bali inayotoka ni damu, na kulilia damu. Imamu al-Hujja, imamu wa zama zetu, anamlilia Imamu al-Hussein mpaka inatoka damu. Hao ni maimamu, ndio viongozi wetu, hao ni watu wa peponi. Ikiwa wao wako hivi, mimi na wewe ambaye tuko na madhambi mengi namna hii, na tunaambiwa machozi yetu haya yanazima moto wa Jahannam, ni kinga, ni dawa. Malaika hawa wanatuombea mpaka siku ya Kiyama, sisi wenye madhambi, ili tusamehewe madhambi yetu tuende peponi, kwa kitendo tu cha kulia, kwa kitendo tu cha kutembea kwenda kwa Aba Abdullah, kwa kitendo tu cha kupiga kifua. Kwa nini tusinunue pepo kwa thamani rahisi namna hii? Kwa nini usinunue pepo kwa urahisi mkubwa namna hii? Wala sio rahisi, ni bure. Tunainunua pepo bure. Imamu Huseini ameinunua pepo kwa kukatwa katwa, na watoto wake akawatoa sadaka, akawatoa zaka, Wakachinjwa chinjwa, mabinti zake wadogo wakatembezwa katika miji mushattatin, na huku anasema sisi tuko na daraja kubwa, inna lana darajatan inda Allah, tunalo daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Anavyoambiwa na Bwana Mtume, la tanaluha illa bishahada, daraja hili ewe Imamu Hussein hutolipata isipokuwa kwa kuuliwa shahada. Inna laka darajatan inda Allah la tanaluha illa bishahada. Imamu Hussein anaambiwa hivyo na Bwana Mtume, daraja lake ni la peponi liko juu, lakini ataliingia kwa shahada, kwa kuuliwa. Leo wewe unaenda katika daraja hilo, imamu awe ndio kiongozi wa kukupeleka katika pepo, shababa ahlil janna, kwa bure bure. Hauoni tofauti ni kubwa mno? Hauoni tofauti ilivyokuwa kubwa kiasi hicho? Yeye anaenda kwa kuuliwa, tena kukatwakatwa namna hii, na watoto wake akawatoa sadaka, na waliobaki watembezwe katika masafa hayo marefu namna hii, Karbala mpaka Kufa, Kufa mpaka Sham, watoke Sham warudi Karbala, Karbala waende Madina. Yaani unatoka hapa unafika Moshi, alafu unaanza barabara ya Moshi mpaka Dar es Salaam, alafu unafika Dar es Salaam unarudishwa tena hapa. Hapa ndio Karbala. Kisha utoke hapa Karbala uelekee Dodoma ambaye ndio Madina. Wametembezwaje hawa watoto? Tena kwa siku hizi 40 tu. Nani anaweza kutembea hapa mpaka Dar es Salaam kwenda na kurudi, alafu atoke hapa mpaka Dodoma, atoke hapa tena mpaka Dodoma kwa siku 40? Nani ambaye anaweza kutembea? Ndugu zangu, wale waliofika Karbala ambaye wametembea mashaya, ambaye watu wanatembea saa hii wanatembea, watu wengine kutoka hapa mpaka Moshi ambayo ndio masafa ambayo watu wanaanza matembezi. Wako mashekhe hapa wameishi kule Karbala wanayajua na wametembea. Watu wanatembea siku 3, wiki. Ikiwa ni goigoi unatembea wiki, na vyakula vimejaa barabarani, watu wanakula wanakunywa, vimejaa, na unalala unapumzika. Na Wairaki ni wakarimu katika masiku haya. Unafika mahala mnafanyiwa mpaka masaji ya miguu na kichwa, ili ule uvimbe uliotokea uweze kuisha, na unalala sehemu nzuri, na unakula aina zote za vyakula unayotaka, nyama zote za kuchoma na za kukangwa unapata, tena laini, hata usiokuwa na meno unakula. Lakini watu wanatembea, wengine vijana anashindwa kutembea mpaka anapanda gari. Waulizeni waliofika maeneo hayo. Lakini hawa watoto wadogo wa miaka 3, miaka 6 walitembeaje mpaka Dar es Salaam kwa miguu? Alafu wakafika Dar es Salaam wakarudishwa tena hapa kwa miguu. Alafu wafike Karbala sasa warudi makwao Madina, hapa na Dodoma. Hebu tizama mzunguko huu, ndio uchungu ambaye tunaupata katika 40. Ndio maana Imam Jafar Sadiq alayhi salam akaelezea haya. Ndugu zangu, kwa maana hiyo Jumatano ndio 40 ya Imam Hussein, ndio 40 ya Al-Imam Hussein. Sisi ambayo hatujajaliwa kutembea kule, tutembea hapa. Sisi ambayo hatujajaliwa kufika katika kaburi lake, tutembee maeneo yetu haya, na huku tunamsalimia assalamu alayka ya Aba Abdullah. Jumatano asijakakosa mshia yoyote katika 40 hii. Hii 40 baadhi ya riwaya zimesema ni lazima, ulazima wa kimadhehebu kwa dhehebu la kishia Ni lazima ziara kwa Imam Hussein. Baadhi ya maulama na baadhi ya riwaya za Ahlul Bait Rasulillah zimezungumza hivyo. Sasa kama mshia unampenda Fatima Zahra anazungumzwa hivi, maimamu wetu wanazungumza haya maneno niliyosema. Kwa nini mshia siku ya Jumatano 40, kwa nini tusiende kuwapokea watoto hawa? Kwa nini tusiende kumpokea Zainab? Kama kweli unampenda Imamu Zainul Abidin ni imamu wako, kwa nini usiende kumpokea Imamu Zainul Abidin? Kwa nini usiende kuwapa pole wafiwa hawa? Wewe sasa hivi ukipata msiba mkoani kule, ndugu yako, mjomba, shangazi, yoyote yule unamjua, uko tayari kutafuta nauli hata kukopa uende msibani, ukahani, ukawape pole. Unatoka hapa mpaka Kigoma kwenda kuwapa pole wafiwa. Kwa nini usiende kumpa pole Fatima Zahra? Kwa nini usiende kumpa pole imamu wako, kiongozi wako Zainul Abidin? Kwa nini usiende kumpa pole Zainabul Kubra? Kwa nini usiende kuwapa pole hawa? Mshia, kwa mapenzi ya ushia wako, kwa mapenzi ya kuwapenda hawa, Jumatano ndiyo kazi yetu ya kuwapa pole. Tukampokea Zainab alivyochafuka kwa vumbi, alivyochoka kwa njaa na kiu, alivyochoka kwa kulea mayatima na wajane. Tukampokea Zainul Abidina mgonjwa asiyojiweza. Tupate thawabu hizi anazozieleza Imam Jafar As-Sadiq alayhi salam. Wal asr, wal asr inna linsana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Siku ya Jumatano ambayo ndio 40, mambo yetu, shughuli zetu za kiibada zitaanza saa 3 mapema asubuhi kwa wale ambao hawatobanwa, na ujitahidi sana usibanwe. Lakini wapi matembezi yetu yatakuwa, tunaendelea kufuatilia na tutapeana taarifa. Kila mmoja atege masikio yake, afuatilie, aulize kila wakati, akumbushe ili ajue ni wapi tutakutana kwa ajili ya matembezi, kwa sababu tunataka tuwaenzi hawa matekwa kwa kutembea kama ambavyo wanatembea sasa hivi katika ardhi hiyo ya Karbala. Na sisi pia tutatembea kama masira, lakini ni wapi yatakuwa na ni wapi yataanzia, tunaomba tuendelee kufuatilia, alafu tutapeana taarifa. Lakini kubwa zaidi, kama hujaipata taarifa aina yoyote, saa 3 fika mapema hapa msikitini kwa ajili ya ibada mbalimbali na amali mbalimbali, na muda wa matembezi unapofika. Kwa hiyo kama utakuwa hujajua ni wapi, utaweza kuchukuliwa hapo uliko na kupelekwa sehemu ambayo matembezi yanafanyika. Kwa hiyo insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Safar atuvushe salama salimin na atufikishe katika 40 ya Imam al-Hussein, tuweze kunufaika na ziara hii ya maelezo haya ya Imam Jafar as-Sadiq duniani na akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala wasi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.